TV.
Qul, waambie Muhammad, a'udhu birabbil falaq, sema ninajikinga, ninaomba kinga, ninaomba ulinzi kwa Mola wa ulimwengu, Mola aliyeiumba dunia. Ni Ulaya, Afrika, Asia, mikoani, vijijini. Ina maana unaomba ulinzi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani inaendelea katika Suratul Falaq kwamba min sharri ma khalaqa, ninajikinga kwa Mola kutokana na shari ya kila alichana na shari ya kila ambacho khalaqa, alichokiumba. Shari za wanadamu, shari za majini, shari za wadudu, wanyama wa baharini, wa mitoni, wa nchi kavu, wadudu wanaotambaa, wanaonekana, wasioonekana, kila kitu ambacho kinaonekana, kisichoonekana. Unapoisoma hii min sharri ma khalaq, umeshamuomba Mwenyezi Mungu ulinzi. Ni sura ambayo tunaiona sisi wengi ni sura ya kawaida sana, kumbe ina ulinzi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunatakiwa tunapokuwa tunaisoma hii sura tujue tunaomba ulinzi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Min sharri ma khalaq, najilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na kila shari ya kile alichokiumba. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema wa min sharri naffathati wa min sharri ghasiqin, ninajilinda, naomba kinga kutokana na kila shari ghasiqin, ya usiku, idha waqaba, unapoingia. Kwa hiyo ina maana unapoisoma hii sura nyakati za jioni umeshamuomba ulinzi Allah. Sura ya kawaida sana, lakini hatujui faida yake. Wa min sharri ghasiqin, namuomba Mwenyezi Mungu kutokana na kila shari ya usiku, ghasiqin, usiku, idha ghasaq. Qurtubi akasema ikhtulifa fihi faqila huwa al-layl, kwamba najilinda kutokana na shari za usiku. Wengine wakasema wal ghasaq awwalu dhulumati al-layl, ni pale kiza kinapoanza kuingia, yani jua linapoanza kuzamazama, kwa sababu viumbe wanakuwa wengi sana. Ndugu zangu, hasa kuanzia majira ya saa 10, saa 10, saa 10, majini wanakuwa wengi sana barabarani. Majini wanakuwa wengi sana barabarani, wanakuwa na wao katika mihangaiko yao, wanatembea na wao katika shughuli zao. Hawa ni majini. Sasa wapo majini ambao ni Waislamu, wamesilimu na wanamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni wema na ni khamsa salawati, wanafunga, wanasali, wamekwenda haji, na majini wema ambao wanafanya khairat kama tulivyo wanadamu. Na wapo majini ambao si wema kama tulivyokuwa sisi wanadamu. Tupo sisi wanadamu wengine sio wema, ni hatari kwa binadamu wenzao. Kwa hiyo unasema wa min sharri ghasiqin, ninamuomba Mwenyezi Mungu anikinge na shari ghasiqin, ya usiku ama kiza, idha waqaba, kiza kinapoingia, ai idha adhlama. Unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea katika hii sura, wa min sharri naffathati fil uqad. Allah akasema wa min sharri naffathati, najilinda kutokana na uchawi wa wanawake ambao walioshirikiana na Labid ibn al-A'sam, Yahudi alikuwa anaishi Madina. Walishiriki wanawake wakafunga mafundo yaliyokuwa ya kumloga Mtume na wakatumbukiza katika kisima kinaitwa Dharban au Dhauban, tutakuja tutaangalia hapo. Wa min sharri naffathati, na omba ulinzi kutokana na shari za wale wanaopulizia hivi, wale wanaopulizia, kwa maana kwamba uchawi baada ya kuwa umeshatengenezwa, wale wenyewe huwa wanapuliza alafu unaruka.
Unaruka kule ulikoelekezwa kwenda. Fil uqad, wanaofunga katika vifundo. Wa min sharri naffathat, Qurtubi akasema yani sahirati allai yanfuthna fi uqdi lkhaiti hina yarqina alaiha, kwamba najilinda kutokana na wachawi wa kike ambao huwa wanapuliza zile hirizi zao wamezifunga pale wanapokuwa wanapulizia. Hapo wametajwa wanawake kwa sababu wao ni walishiriki na Lubaid ibn al-A'sam, ambao hawa walimloga Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haya, Allah akasema wa min sharri hasidin idha hasada, na ninajikinga kwako Allah kutokana na shari ya hasidi, hasidi atakaponihusudu au atakapofanya husda. Najilinda kwako kutokana na shari ya hasidi atakapofanya husda. Kwa ina maana hapa unapoisoma hii sura unakuwa umeshamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulinde na shari za hao.
Hii ni Mtoro TV.